Innahu, hakika huyu shaitani, yarakum, yeye anakuoneni, anakuoneni wazi wazi. Huwa wa kabiluhu, yeye na kizazi chake. Si Adam na yeye watoto wake ndo wanahutubiwa, Bani Adam. Kwa hiyo na shaitani naye ana watoto wake, ana kizazi chake, majini. Ibilisi ni jini na Adam ndo chanzo cha wanadamu wote. Kwa hiyo majini wanazaliana na wanadamu wanazaliana. Na walivyoambiwa hibitu ba'dukum li ba'dhin aduwwun, nyote tokeni hapa, mtaishi ardhini pamoja, hali ya kuwa mna uadui baadhi yenu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo shaitani na kizazi chake wanatuona. Inawezekana hata humu msikitini wamo, maana na wao wako Waislamu na makafiri wamo humu, wanakuja kwenye amali za kheri, na wamo pia wanaokuja kwenye amali za shari. Inawezekana wewe upo kwenye darsa unasikiliza vizuri, lakini akaweza kutwist ufahamu, kakaa mahala nyeti kwenye moyo, akabadilisha hata ule ufahamu tu, kama ulitakiwa ufahamu hivi, ye akaleta kinyume chake, ukafahamu tofauti. Kuta wanafunzi 10 wanasoma kwa mwalimu mmoja, darsa yao ilikuwa moja, lakini baada ya kumaliza darsa kila mmoja akatoka na ufahamu wake, sababu mashaitani wamo. Kwa hiyo wanadamu ndo wanapewa angalizo juu ya huyu shaitani na uadui wake na jinsi anavyofanya kazi. Wanadamu wenyewe wanatakiwa wawe na umakini. Mshaambiwa nyinyi msigombane, msinuniane. Shaitani ndo anayetengeneza visa vya mabifu, wewe na mwenzio msipendane, mchukiane, halafu mnamkubalia. Nyumba yangu hiyo nepaa, hata nikifa mie kaburi langu usije usilishike jeneza langu. Yani jeneza pia lishakuwa lako kabla hujaingia. Hivyo ni vitimbi vya Ibilisi. Innahu yarakum, yeye shaitani anakuoneni nyinyi wanadamu. Huwa wa kabiluhu, yeye na kizazi chake wanakuoneni. Min haithu la taraunahum, kwa namna ambayo nyinyi wao hamuwaoni. Hapa ndo panapo msiba. Hawafanyi mkutano wa hadhara wakatuhutubia katika kutushawishi, lakini jinsi wanavyofanya kazi wao wanafanya kazi kwa uhakika, kwa sababu wanatuona sisi tunaofanyiwa kazi hatuwaoni, lakini tunatakiwa tuwe makini, tuchukue tahadhari. Siri inayopatikana kwenye matokeo yao ya kufanya kazi huwa inadhihiri nyoyoni mwetu, tunaona kwa nini niko hivi, kwa nini naelekea hivi, kwa nini naenda hivi, kwa nini zamani nilikuwa naamka sana usiku, siku hizi niko mvivu sana, nachukia. Sasa wewe mwenyewe ndo ujiongeze sasa, ujue huko huru kuna adui mbele yako ndo anayafanya hayo. Sasa uchukue na wewe tahadhari, ujue hatua za kuchukua. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, shaitani na kizazi chake na wafuasi wake wanakuoneni kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Yani inna shaitana, hakika ya shaitani, yubsirukum, yeye anakuoneni kwa macho meu, anakuoneni live. Huwa wa junuduhu, yeye na majeshi yake wanaomfuata wanaomtii. Min aljihati allati, wanakuoneni kutoka kwenye upande ambao la tubsirunahu minha, nyinyi hamuoni. Wao wanakuoneni, nyinyi hamuwaoni. Lakini jinsi wanavyofanya kazi, taathira yake nyinyi mtaiona tu kwenye tabia zenu. Fahuwa lakum bilmirsad, shaitani kwenu nyinyi yuko katika mahala pa kuvizia, anawavizia. Fahdharu kaidahu, kwa hiyo nyinyi binadamu mutahadhari vitimbi vyake. Huyu jamaa mjanja, alafu mzoefu, ana experience ya muda mrefu tangu ameumbwa Adamu yuhai mpaka leo, ana long experience.
Halafu ni mtaalamu msomi. Kwa hiyo ana mbinu nyingi. Nyinyi muchukue tahadhari na huyu jamaa. Fahuwa lakum bilmirsadi, yuko katika mahala pa kuwavizia. Fahdharu kaidahu wa makrahu, nyinyi wanadamu tahadharini vitimbi vyake na mipango kazi yake. Lianna aladuwa, kwa sababu adui, idha ata min haithu la yura, anapojitokeza kwenye upande ambao haonekanwi, kana ashadda wa akhwaf, anakuwa ana shari kubwa zaidi na anatisha. Mnaweza mkawa mko kama wanajeshi, mko kambini, lakini akaja mtu kakuzidini taaluma, katumwa aje apeleleze umo kambini mwenu, komando wa siku nyingi, ana uwezo wa kuingia kambi yoyote, akafanya upelelezi, akajua idadi ya watu, askari wa kambi hii wangapi, silaha za aina gani wanazo, mfumo mzima, nidhamu nzima ya kambi, akaondoka nayo, akaenda zao kutoa taarifa. Wenye kambi wala hawajui, kama mnavyoona tu kwenye movie zenu hivi. Na shaitani ndivyo alivyo. Kama una adui anakuvizia kwenye sehemu ambazo humuoni, shari yake inakuwa kubwa na kitisho kitakachozaliwa hapo si cha kawaida, atawapa kilio. Kwa hiyo mtahadhari, muna adui kama wanadamu, hamko huru na adui wenyewe, bahati mbaya au nzuri hamuoni, yeye ndo anawaona. Kuweni makini, chukueni tahadhari, ndo Allah anavyotuambia. Inna ja'alna shayatina, Allah anaendelea kutuambia inna ja'alna shayatina, sisi tumewajalia hawa mashaitani auliyaa lilladhina la yu'minun, tumewajalia mashaitani wawe ni vipenzi wa kusikilizwa, wa kufuatwa na watu wasioamini. Kama humuamini Allah, utamuamini na utampenda shaitani, ambaye shaitani na Allah ni maadui, ni mahasimu. We ukikataa la Allah, utakuja kulichukua la shaitani. Ndio maana yake. Kwa hiyo uwe na tahadhari. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, sisi tumewajalia mashaitani ni vipenzi wa kusikilizwa, marafiki wa kutiiwa na watu wasiomwamini Allah. Ukikosa imani kwa Allah utakuwa mfuasi mzuri wa shaitani. Waman ya'shu an dhikri rahmani, mtu yeyote anayeuweka mbali ukumbuko wa Rahmani, yeye na Mola wake hawafahamiani, hawakumbukani. Allah anasema mtu kama huyo, nuqayyid lahu shaitana, ninamfungamanisha na shaitani, fahuwa lahu qarin, huyo shaitani ndo anakuwa muambata wake, anaambatana naye kila anapokwenda na anamshauri kila kwenye jambo lake. Jambo lako hata liwe la kheri, madam mahusiano yako we na Mola wako mabaya, basi utataka ushauri kwa shaitani. Shaitani ndo atakayekushauri kwenye jambo lako wewe la kheri. Unafanya harusi basi hapa na pombe lazima uweke, kwa sababu si unao marafiki wako wa Ulaya na hivi na hivi, halafu wawekee mademu kidogo na hivi na hivi. Kwa hiyo shughuli yako itapambwa kwa anavyotaka shaitani, hutosikiliza anavyotaka Rahmani. Kwa hiyo utafanya shughuli itasifiwa hiyo, fulani kafanya shughuli nzuri, lakini kaifanya shaitani, kwa sababu wewe ulikimbia kwa Rahmani, hukutaka kufanya vizuri. Kwa hiyo umefanya vizuri, lakini vizuri vya shaitani, hukutaka kufanya vizuri vya kumridhisha Rahmani. Ja'alna shayatina awanan, tumewajalia mashaitani wawe ni wasaidizi. Wewe ukitaka aunun, unataka aun kwa shaitani. Ja'alna shayatina awanan, tumewafanya mashaitani kuwa ni wasaidizi wa quranaa lilkafirin, na waambata wa makafiri. Qarin anakuwa ni rafiki yako wa karibu, muna share idea, anakupa fikra, miongozo, msaada na kila kitu. Sasa kama hukuvitaka hivyo vitu kwa Allah, ina maana automatically unavichukua kwa shaitani, na hivyo ni vitu viwili tofauti. Lakini bahati mbaya Allah anasema Hawa makafiri hawa, alladhina la yu'minun wa idha fa'alu fahishatan, wanapofanya machafu yao, ushafanya maovu yao, halafu unawakumbusha, jamani, mbona mnafanya hivi? Nyewe Waislamu hivyo. Wanafanya maovu, wanafanya machafu, ukiwakumbusha, qalu wajalna alaiha abaana, haya tunayofanya sisi wazazi wetu ndo walikuwa wanafanya hivi. Mimi nimerithi babu yangu mwenyewe ndo alikuwa ananipeleka, anafanya hivi, ananisimamia. Madam kafanya babu, yeye analichukua ni sahihi, na baba yake alirithi kwa baba yake, kwa hiyo na yeye ni mtoto kalipokea kwa baba. Ukimwambia hivi sivyo, anasema mababu na mababu walikuwa wanafanya hivi. Wajadna alaiha abaana. Kwenye mila na desturi hii ndimo tulimowakuta wazee wetu. Wewe unatuambia nini? Wewe unajua kuliko fulani, wewe una elimu kuliko fulani, anakuhesabia mtu. Wazee wetu ndo walikuwa wanafanya hivi. Yaani ukiwahofisha kwenye makosa ya kidini, mnachofanya si sawa, i'tadharu, wanakupa udhuru, dharura, wanatoa hoja andhalika, ya kufanya kwao hilo wanalolifanya. I'tadharu an dhalika alfi'li alqabihi, wanatengeneza udhuru kwenye kitendo kibaya. Bitaklidi alabai, kwa kuiga kilichofanywa na wazazi wao, wazee wao wa zamani. Wazee walikuwa wanafanya hivi, kwa hiyo na sisi ndo tunaendeleza. Tumekabidhiwa mikoba, kwa hiyo wamechukua mikoba na vilivyomo ndani ya mikoba wanavifanyia kazi. Halafu jengine kubwa zaidi, mbali na kuwa wamewakuta wazee wao, wanasema wallahu amarana biha, Allah mwenyewe katuamrisha tufanye hivi. Na aya pengine watanukuu waseme wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake awe mwema. Kwa hiyo wema gani kama sikuyaendeleza mambo ya mzee? Na aya nyingine zinazokubaliana na hivyo. Kwa hiyo kama wazee walikuwa wanaenda hivi na mambo yao ndo yananyooka, hili jambo sisi kulienzi ni ibada. Allah kaliridhia, katuagiza tuwafuate wazee. Wallahu amarana biha, Allah ametuamrisha kwenye jambo hili. Kumfuata mzazi wako alivyokuelekeza ni katika ibada, unapata radhi ya Allah. Allah ametuamrisha, amarana, ametuamrisha Allah bitajarrudi minathibati idh kaifa natufu fi thiyabin asaina fiha Allah. Ametuamrisha tutoe nguo. At-tajrid ni kutoa nguo, kuvua nguo. Amarana Allahu bitajridi au bitajarrudi min athiyabi, Allah ametuamrisha tuvue nguo. Idh kaifa yatufu fi thiyabin asaina fihi Allah, tukitufu na nguo tumemwasi Allah. Hii ina recall kule, nimekuteremshieni nguo, mkivaa nguo munasitiri utupu wenu na pia mnapendeza, risha ni pambo kwenu. Sasa makafiri Allah amewasifia wale makureshi ambao ndo wanapingana na mtume. Huyo mtume akatumwa na Allah, yeye kaja kuwakataza maovu. Wale yale maovu yao wanasema ni ibada, ndivyo walivyorithi kwa wazee wao. Na kama wamerithi kwa wazee wao, Allah kawaamrisha. Wakienda kinyume na walivyokwenda wazee wao, watakuwa wanamuasi Allah. Sasa Allah kasifu ibada ya washirikina pale Al-Kaaba, wanasema wanatufu uchi, wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya. Sala yao washirikina pale kwenye Al-Kaaba haikuwa sala ila ni kutembea utupu na kupiga miunzi na vikorombwe, ndio ibada walokuwa wanaifanya.
Wakikatazwa sasa, mnafanyaje ibada katika hali hii? Hamna nguo, nusu uchi. Wanasema wazee wetu ndo walikuwa wanafanya hivi, mababu na mababu wamefanya hivi, na wazazi wetu, baba zetu sisi wamefanya hivi. Unakuja kutukataza wewe wa leo, hata baba yako babu yako wanafanya hivi hivi tunavyofanya. Kwa hiyo hichi cha wazee wetu ndo ibada, na Allah bila shaka hichi ndo alichokibariki. Hivi ndivyo alivyotuamrisha. Kwa hiyo tuvue nguo, tupunguze nguo, tukifanya unavyotaka wewe, tukivaa nguo itakuwa tumemwasi Allah hapa. Wa hadha iftiraun ala dhil jalali, na kauli zao hizi zilikuwa ni uzushi, wanamzulia Allah. Allah hajaamrisha watu wafanye hivyo. Kiko chanzo kilichoamrisha hayo ndio huyo shaitani sasa, lakini hayo hayatoki kwa Allah. Qala al-Baidawi, kuna mwanachuoni mmoja Baidawi kwenye aya hii katafsiri hivi: ihtaju bi amraini, washirikina wa Maka wamejenga hoja kwa mambo mawili. Wamejenga hoja kutetea misimamo yao kwa mambo mawili. La kwanza, taklidi al-abai, ni kuwaiga, kuwafuata wazazi wao, wanaendesha mambo kama walivyoendesha wazee. Na la pili, waliftiraa ala Allahi subhanahu, la pili walikuwa wamemzulia Allah uongo. Kufata wazee ni kusema wajadna alaihi au alaiha abaana, haya tunayoyafanya tumewakuta nayo wazee wetu. Kwa hiyo mtu kufata wazee wake wajibu, sio kosa. Hoja ya pili wanasema wallahu amarana biha. Kwa hiyo hapa wamemzulia Allah mwenyewe uongo, wanamtaja Allah kukazia msimamo wao, waonekane hawajakosea. Kama wewe umekuja na msimamo mpya, sisi tangu huko nyuma Allah katuamrisha tofauti na wewe. Haya tunaofanya sisi ndo Allah aliyoyataka. Kwa hiyo wamemzulia Allah uongo kukazia hoja zao. Fa'arada anil awwal lidhuhuri fasadihi, hili la mwanzo Allah kaliachia, hakulitaja, hakulisemea kwa sababu ufisadi wake uko wazi, kila mtu anajua yaliyokuwa yanafanywa na wazee wao. Hata mtu asiye na akili na asiye na elimu anajua hayako sawa. Kwa hiyo hilo Allah hakulizungumzia sana. Waradda thani, lakini ameliradi hili la pili la kuzuliwa yeye uongo. Tumewakuta wazee wetu, kweli wazee wao waliwakuta vile, lakini kinachokataliwa wazee wao hawakuwa sawa, na kila mtu mwenye akili anajua hapa wazee wenu hawakuwa sawa, wamechemsha. Lakini la pili kusema wallahu amarana biha, Allah hapo akaradi akawajibu biqaulihi, kwa kauli yake akisema qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, waambie Allah haamrishi machafu. Mnasema Allah kakuamrisheni haya machafu. Allah haamrishi machafu. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, Allahu munazzahun anin naqsi, Allah ametakasika, kaepukana mbali na tabia ya upungufu. Allah kakamilika, ni mkamilifu wa sifa. La ya'muru ibadahu biqabaihil af'ali, Allah hawaamrishi waja wake kufanya matendo mabaya, maovu maovu. Wa masawi alkhisali, Allah hawaamrishi waja wake kufanya mambo maovu. Kwa hiyo hapendi na haamrishi machafu kama mnavyodai, wallahu amarana biha, hicho si kweli, Allah hajaamrisha. Waambie Allah hajaamrisha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, nyie mnajisemea tu maneno alafu mnamtupia Allah bila ya elimu. Ataquluna ala Allahi, munasema maneno kuhusu Allah, ma la ta'lamun, maneno ambayo hamna elimu nayo, hamyajui. Kakuamrisheni wapi mfanye machafu? Allah haamrishi machafu. Alistifhamu lilinkari, suala hili alilouliza Allah mwisho wa aya, maana yake ni inkari, anakataa.
Wataubikhi, halafu ni kuwaumbua wenye idea kama hizo, hawako sawa, hawakupatia. Maana yake anawaambia atakdhibuna ala Allahi, hivi nyinyi watu na akili zenu munamsemea Allah uongo, munamzulia Allah uongo. Watunsibuna ilaihi alqabiha, machafu yenu na maovu yenu munayanasibisha na yeye, mnasema kawaamrisha. Hiyo sio kitu sawa, hamjafanya sawa. Duna ilmin wa nadharin sahihi, munasukuma tu maneno kuhusu Allah pasi na elimu wala mtazamo sahihi, hamjapatia, mnakosea. Qul, sema ewe Mtume, amara rabbi bilqisti, kama mnataka aliyoyaamrisha Mola wangu nisikilizeni nikwambieni. Qul, sema ewe Mtume, amara rabbi bilqisti, Mola wangu anaamrisha uadilifu. Mbona nyinyi hamfanyi uadilifu kwenye maamuzi yenu? Mnadhulumu, mnakosea.